Meli za kivita za China na Taiwan zimekutana, yaani paka na panya, baharini siku ya Jumapili kabla ya kumalizika kwa siku ya nne ya mazoezi ya kijeshi ya China ambayo hayajawahi kushuhudiwa yaliyozinduliwa kufuatia ziara ya Taiwan ya spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi. Ziara ya Pelosi wiki iliyopita katika kisiwa hicho kinachojitawala iliikasirisha China ambayo inakiona kisiwa hicho kama eneo lake na ikachukua uamuzi wa kujibu kwa majaribio ya makombora ya balestiki kwenye mji mkuu wa kisiwa hicho kwa mara ya kwanza na kukatwa kwa baadhi ya maeneo ya mazungumzo na Marekani. Takribani meli 10 za kivita kutoka China na Taiwan zilisogeleana kwa karibu katika mlango wa bahari wa Taiwan na baadhi ya meli za Kichina zikivuka mstari wa kati, mpaka huo ambao usio rasmi unaotenganisha pande zote mbili, kulingana na picha zilizopigwa kutoka angani. Wizara ya Ulinzi ya kisiwa hicho ilisema meli nyingi za kijeshi za China, ndege na ndege zisizokuwa na rubani ziliruka zikitishia mashambulizi katika kisiwa hicho na jeshi lake la wanamaji. Taiwan ilisema makombora yake ya kutuliza meli yaliyo ufukweni na makombora yake ya kutoka ardhini hadi angani ya Patriot yapo tayari wakati wowote. Taiwan ilisema Jumamosi vikosi vyake vilivamia msafara wa ndege za China ili kuonya ndege 14 zilizovuka mstari wa kati. Pia iligundua meli 14 za China zikifanya shughuli kuzunguka lango kuu la Taiwan. China imesema uhusiano wake na Taiwan ni swala la ndani na inahifadhi haki yake ya kukileta kisiwa hicho ndani ya udhibiti wake kwa nguvu ikiwa ni swala la lazima. Huku Taiwan yenyewe inapingana na madai hayo ya China ikisema ni watu wa Taiwan pekee wanaoweza kuamua mustakabali wao.